Muna Love siku chache zilizopita alitangaza kuacha kutumia mtandao wa Instagram na tulikuwekea hiyo story hapa, lakini baada ya muda ikaja kujulikana kwamba aliamua kufanya hivyo kwa sababu tu alikuwa anaolewa na amefanya zoezi la kubadili mpaka dini na kwenda kuwa Muislamu, au vipi? Sasa zilikuwa zinaonekana video mbalimbali zikisambaa mtandaoni zikimuonesha akiwa amevaa shela, na hii ikawa ni ishara ya kwamba ameingia kwenye ndoa. Sasa ameweza kurejea mwenyewe Instagram, inaonyesha kwamba uvumilivu umemshinda na amerejea na kuposti picha kadhaa ambazo zinamuonesha akiwa kwenye vazi la
Ili vazi la harusi ndo shela lenyewe, sijui hivyo hivyo bwana.
harusi. Sawa dada, mtatusaidia hapo, ni shela ama ni kitu gani hicho ambacho amekivaa Muna Love? Lakini mimi nafahamu haya ni mavazi ambayo wanavaa wanawake ambao wanaolewa, na especially kwenye dini ya Kiislamu ndio huwa wanawekwa hivi. Naona mpaka kapakwa hina kwenye mikono na nini, unaona vitu kama hivyo. Sasa ameposti picha kadhaa, lakini kuna hii picha moja ameweza kutoa, ametema nyongo tunasema, baada ya mapovu ambayo ameanza kuyapokea Instagram. Wengi walikuwa wakimshambulia baada ya kuposti tu picha ya kwanza, akijiuliza inakuwaje umebadili dini haraka haraka hivyo, na kuona kama amekosea na nini, kama ni tamaa za kuolewa, that's why ameweza kubadili dini bila fikiria pengine. Unaona vitu kama hivyo, ni matusi ambayo amekuwa akishambuliwa sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa akaposti picha ya mwisho alafu akaandika, matusi yote mnayonitukana, kejeli, dharau, nimewakosea nini? Nimekosea wapi? Mnataka nife kwa pressure zenu na maneno makali? Umeona eh? Sasa hiyo ni posti ya mwisho ambayo ameiweka, na hapa inamuonesha akiwa amevaa hili gauni, anatabasamu zake tu na nini, ndo akaandika hiyo caption ya kwamba watu wamekuwa wakimshambulia. Mnataka muue kwa pressure, mnataka nini? Kwa sababu yeye kama ni maamuzi ashafanya.
Unajua kitu kimoja ambacho Muna anatakiwa kuelewa kwanza, kwa sababu maisha yake kwa asilimia kubwa amekuwa ana share mtandaoni, watu wanamfahamu vizuri kuanzia alivyokuwa mlokole, alivyokuwa na posti mahubiri.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi walimjua kama ni mlokole. Kwa hiyo ikitokea ghafla unaolewa na mtu wa dini nyingine, alafu pia dini unabadilisha, lazima watu watakushambulia tu mtandaoni, japokuwa kwa yeye si kitu kibaya, ni maamuzi ya mtu mwenyewe binafsi. Umeona, kila mtu ndo anaamua aishi vipi, maisha yake yawe vipi. Kwa hiyo yeye kwa upande wake, kwa maisha yake ni sahihi na hakuna haja ya watu kumshambulia. Sema sasa, mwisho wa siku hauwezi kuwazuia tena watu kukushambulia, kwa sababu tayari maisha yako umekuwa unafanyaje, unashiriki nao, unashare nao mtandaoni, watu wanaona unaishi vipi. Kwa hiyo kwa tukio lake yeye avumilie tu kwa wiki hizi mbili tatu hivi, wamshambulie shambulie, alafu baada hapo yataisha. Japo si vyema kumshambulia, lakini huwezi kuwazuia watu kushambulia, unajua zile. Kwa hiyo mwisho wa siku ayapokee tu kama changamoto za watu mtandaoni.
Okay. Wengi wamekuwa wakimuuliza kwamba aliaga anaondoka Instagram, anaacha kutumia, imekuwaje ameweza kurudi? Hakuna anayempangia kurudi ama kuondoka, lakini wengi wamekuwa wakiquestion kutokana na kile ambacho amekiandika. Na nimeona kuna wengine wanamuita kwamba wewe ni kigeugeu na nini, ulikuwa mlokole juzi, siku ya pili yake tena ukaingia kwenye Uislamu kisa tu mwanaume na vitu vingine kama hivyo. Lakini tuelewe kwamba tunapaswa kuheshimu maamuzi ya watu. Mtu kaamua kuolewa, kaamua kubadili dini, ni mpango wake. Hakuna mtu ambaye anampangia nini cha kufanya. As long as avunje sheria, basi anaruhusiwa kufanya kile ambacho anaona yeye moyo wake na nafsi yake imeridhia, au vipi bana?
Kweli kabisa, kwa sababu wanasema imani bwana ni ya mtu mwenyewe moyoni binafsi, umeona, upangiwi.
Yeah.
Japo ndio hivyo tena, kama wanavyosema alitangaza kwenye mtandao kwamba anapumzika kwa muda, lakini kama ni siku mbili tu kapumzika, si siku moja. Kwa hiyo siku mbili. Sasa mwisho wa siku uliwaambia watu mtandaoni unapumzika.
Sasa kapumzika tayari kwa siku mbili, mnataka siku ngapi? Mwezi au?
Unajua kwa mtu kama Muna alivyosema anapumzika, watu walihisi labda mwezi, umeona, miezi miwili, lakini siku mbili hujapumzika bwana.
Basi pumziko lake ndio hilo, kwake yeye ni siku mbili, naona kashapumzika sana.
Lakini ilikuwa anapisha harusi, pita kidogo sherehe zile nini.
Na hivi.
Sasa hivi imeisha harusi, yuko na mumewe maina kama yote nini, ana ndo ameamua kurudi sasa, kwa sababu tayari zile shughuli zile zawadi za ndugu wa mume, ndugu wa mke nini, watu wamechukua jiko lao, mambo yameisha.
Yeah. Anyway, tukuachie na mtazamo gani kuhusiana na Muna kubadili dini na hiki ambacho amekiandika, lakini vile vile kuolewa na reaction yake baada ya kushambuliwa huko mtandaoni. Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Unasema?
Mapenzi yana nguvu sana, sikwambie mtu.
Ndio unajua leo.
Yaani ndo najua leo.
Ala.
Nilikuwa sielewi kabisa kama mapenzi yana nguvu.